Tunaweka mkono juu, boda boda eh!
Eh!
Boda boda power!
Power!
Comrade eh!
Eh!
Comrade power!
Power!
Sonko tawe.
Tawe! Sonko aende nyumbani.
Wapeleke ujinga yake huko.
Power. Boda boda ria. Mimi kwa majina najulikana kama Mchwenge Henry. Mimi ni Starehe Sub County Chairman under Boda Boda Safety Association of Kenya under his leadership of His Excellency Kevin Mbadi. Mimi nataka kukataana kabisa na hii mambo ya Sonko. Kuuzia watu wa bodaboda Sonko ni kama kuuza nguruwe kwa kanisa, kwa msikiti, na haiwezekani na haitawahi kuwa.
Kwa msikiti. Yes.
Sonko ametesa hawa vijana sana. Wakati alikuwa governor hakuna kitu alitufanyia. Sasa akiwa garagaria huko mtaani atatufanyia nini? Kama hakuweza kusaidia vijana wa bodaboda wakati alikuwa kwa mamlaka, kwa nini anataka kutusaidia wakati ako nje?
Hatutaki.
Sisi tunasema hivi, sisi saa hizi Nairobi County, ule mtu tumeona akiwa akitutetea kuanzia mwanzo mpaka saa hizi ni Sakaja, na yeye ndio governor, na anatupanga, hata anajaribu kupanga stages, watu wapate stages, kitu ambayo Sonko hakuweza fanya akiwa governor.
Hatutaki.
Kazi yake ilikuwa ni kututandika, kutuita mashetani, wakora, waizi na kutuweka jela. Boda boda power. Unaweza kubali mtu kama huyo tena kweli?
Angekuwa malaika saa hii.
Kitu ingine.
Kaka. Oi.
Huyu aongee, huyu.
Patia tu mtu wako na reflector kuja hapa.
Hey, my friend.
Kitu ingine ile nilikuwa nataka kusema ni ati through one Mr.
Hey.
Ken Onyango ambaye sisi wana bodaboda hatukumchagua, alijiimpose kama kiongozi wetu, akapewa kazi katika county board.
Yes. Hey.
Huyo mtu ndio mkora, na tunaambia gavana huyo mtu ndio mkora, senior cartel ambaye ameshikana na Sonko kuanza kupiga gavana ambaye tayari ako sitting, na huyo gavana tunampeleka mpaka 2032.
Senior Cartel. Yes.
So tunasema hivi, Ken Onyango anatumika kusabotage county government programs. Hizi mambo tunafanya ya staging nini mapping hawajamaliza tangu waanze, wamefanya kutokea juu na wamefika tu hapa Moi Avenue, na ilikuwa inafaa imalizike town tuende across the county. Na Ken Onyango na mtu mwingine pale anajiita engineer, sijui anajiita Kiken.
Gige.
Wale watu wana sabotage kazi ya governor.
Hey.
Tunataka kuambia governor aamuke chini aangalie, wakiwa na mwingine anaitwa Lesatini, wako wengi, lakini sisi tunataka huyu mtu tumewekwa kwa county board anaitwa Ken Onyango.
Na Masai.
Governor, jua hiyo mtu ndio anakukula na kikulacho kinguoni mwako. Sisi tuna endorse our chairman ambaye ni Dennis Acheng. Huyo ndio mtu tunajua, huyo ndio mtu ambaye tumechagua, na huyu ndio chairman wetu.
Dennis ndio tunajua. Tunamchagua huyu.
Yes.
Ile mikora ingine inaitwa Ken Onyango, sijui Charles Kishira na nini, wale watu governor wanataka pesa kukula na huku chini hawana members.
Wale ni makater.
Governor, tafadhali, tunataka utupangie hii city hall, tunataka upange vijana wetu, uweke mikakati ikuwe rahisi, hata kijana akishikwa, kwa sababu tunajua atapatikana na makosa. Kijana akipatikana na makosa ameshikwa, pikipiki yake itoke with immediate effect. Si mambo ya kushinda wametuvuruka huku na huku. Tunataka kuuliza Ken Onyango kama yeye ni kanjo ama yeye ni mwana boda boda, because ameanza kufanya kazi ya kutembea huku akirandarana na kanjo akishika watu.
Yes.
Yeye tumempeleka kwa board ama tumempeleka kwa county kama askari? Boda boda power. Boda boda power. Finally, hatukubaliani na mambo ya Sonko kuendosiwa na
Yes.
Hiyo ndoto.
criminals kuwa chairman hapa, na hatuwezi kuchukua mtu ambaye ako impeached.
Hatutaki.
Sonko, as we speak, Sonko is impeached person. Na impeached person anaenda 10 years. Na ndio sasa akuja kwa wananchi tena tumkague. Nyinyi mmemkagua mkaona amekuwa clean.
Hapana.
Yaani kama koti na vitu zingine, Senate, National Assembly zimeona huyu mtu ni mkora. Sisi ndio tunaona huyu mtu akuwa mzuri.
Hapana.
Hatukubali Sonko na yetu ni hayo.
Asante sana.
Yes.
Wacha huyo aongee.
Mimi
Patia huyo muda kushikia hivi.
wewe mtu wa reflector kuja hapa. Kama una reflector kaa kando. Reflector kuja simame. Bas, Kaitano, wonderful.
Haya.
Hapo iko sawa. Kwa majina naitwa Patrick Kikuyu. Sorry. Ningependa kusema ya kwamba sisi kama wanabodaboda tumekuwa wakati wa Sonko, kusema ukweli, watu wa bodaboda walihangaika kuhangaika kule kwa ajabu. Na mimi ningependa kusema hivi, Ken, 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 wachana na sekta ya bodaboda. Uliajiriwa na county, fanya kazi ya county, usiingilie watu wa bodaboda. Na kama unataka kukula pesa, kula pesa ingine, lakini si ya Sonko kumdanganya kwamba sisi wana bodaboda tuko nyuma yake. Mimi nasema kwamba chairman wetu ambao tunatii na tunaheshimu na tunasikia sauti yake ni Dennis Achieng.
Yes.
Na huyo ndio chairman ambao anasikika CBD yote kwa jumla.
Yes.
Jambo la pili niambie Ken. Ken, wewe ulikuwa broker, ukatubroke sana sisi watu wa bodaboda hii CBD.
Wakati huu watu wa bodaboda wamechanuka, network iko juu. We don't want you to control bodaboda. Nataka chairman wetu Dennis ndiye asikuwe msemaji wetu kwa hii CBD. Sonko ulitumiza watu wengi wakaumia, watu pikipiki zingine ziko huko Moroto hawakutoa wakati wako. Tafadhali achana na sisi watu wa bodaboda. We are ready to fight for Mr. Sakaja ambaye ametupatia nafasi mzuri sana. Tunafanya kazi kwa amani, tunalipa school fees vizuri, watoto wetu wanaenda shule vizuri, tunalipa rent on time.
Amen.
Hatutaki mambo ya Sonko ambayo alikuwa anatunyanyasa kama wafanyikazi wenye wameandikwa. We don't want that. Na sisi tulikampenia we Sonko, na ukaona sisi ni takataka, ukatuita sisi ni wezi. Nataka kusema hapa ya kwamba hiyo wezi wewe ndio ulienda kama mwizi. Sisi tunabaki CBD na gavana wetu ambao tunapenda sana ametupatia nafasi nzuri ya kufanya kazi. Usiingilie hapo, ngoja wakati wako utakapofika, chapa kampeni huko, lakini hatutaki mambo yako kwa saa hii. Enda Mombasa kwa amani, ufanye kazi na watu wa Mombasa na uchukue Ken umwandike huko Mombasa akufanyie kampeni.
Mombasa. Yaani unataka mpilipiki Mombasa.
Hataki kampeni yako hapa CBD. Na nawashukuru sana wanahabari, Mungu awabariki sana.
Ng'ang'a. Ng'ang'a alafu mwisho ni Ladi.
Kwa majina yangu naitwa Sam Longanga Walaga. I'm the county chairman Boda Boda Safety Association of Kenya chini ya Kevin Mubadi. Na niko hapa siku ya leo kuungana na wafanyabiashara wa bodaboda katika CBD ambapo ndio central center ya Nairobi. Kwa hivyo nataka kusema hivi, sisi kama wanabodaboda wa Nairobi, kitu ya kwanza tumekataa uongozi ya Sonko kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Yes.
Sisi tunaye governor ambaye ako kwa kiti na hiyo ndio tunatambua kama patron wa bodaboda. Ya pili, nataka kuambia Sakaja, our governor ambaye tunapenda sana, ulituwekea mlango ambao ni Ken Onyango. Kitu yoyote ya bodaboda katika Nairobi, Ken Onyango ndiye amekuwa akizuia. Kwa hivyo tunakuomba kupitia kwa uongozi ya CBD ambapo wamekaa chini na wakaamua Dennis ya kwamba yeye ndiye chairman wa CBD ambaye atakuwa anakaa katika kikao ya committee.
Yes.
Mimi kama county chairman wa Nairobi nimekubali Dennis akuwe pale kwa ile kiti na ili tuweze kufanya maendeleo katika CBD.
Deno, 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 Deno.
Ya mwisho nataka kuhakikishia kwamba wale ambao wanafanya bodaboda out of CBD, tukiwa na hiyo leadership ambayo tumeunganisha leo ya kwamba harassment yote ambayo tumekuwa tukiona itakuwa imefika mwisho.
Yes.
Na nataka kuhakikishia kwamba Ken sio mara ya kwanza, sio mara ya pili tumekuwitness kama watu wa bodaboda ukiseti watu wa bodaboda katika CBD na county government. Hiyo tumekataa kuanzia sasa.
Yes.
Ni sisi na wewe, mundu kumundu.
Mundu kumundu.
Yes.
Mundu mundu.
Wacha huyu amalizie.
Isolo.